Under your control. You control money. Money is under your feet. When you make money your boss, money will rule you. Money will appear the time they want to appear. When the money doesn't want you, money doesn't like your surname, it will not come in your family. Because money doesn't like you. When money is under your control, anytime you want it, just go
Usitumikie mabwana wangapi? Okay, twende pole pole. Bwana mmoja anaitwa nani? Pesa. Bwana mwingine anaitwa nani?
Oh yes. Mungu.
Mungu. The Bible says you cannot serve God and money, which means if you can serve money, you don't serve God. If money can control you, if you are under the voice and influence of money, okay, you are not a servant of God.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
You are Rashuviakato.
Hey!
I want to teach.
Teach, sir.
Katika mambo ambayo Mungu ameweka duniani kama njia ya majibu ya watu, katika mambo ambayo Mungu ameweka katika system yake, katika order ya utawala wake, katika mfumo wa utawala wake, kwa sababu Mungu anao mfumo wa utawala wake, Mungu anayo system ya utawala wake. Katika mambo ambayo Mungu ameyaweka kama system ya kuwajibu watu, kama njia ya kuwajibu watu, mojawapo Mungu ambaye ameliweka ni pesa.
Oh yes.
Mungu alimuumba mwanadamu na akajua atahitaji mambo mengi. Majibu mengine aliyo katika vitu vingine ambavyo sitaki kuvizungumza siku ya leo, lakini mojawapo ya jibu ambalo Mungu amempa mwanadamu ni pesa.
Oh yes.
Kwa pesa imewekwa ili kujibu lolote lile ambalo unalihitaji, ambalo liko katika uwezo wa pesa ulipate.
Oh yes.
Sikiliza, katika maisha ya binadamu, kama kuna vitu muhimu unatakiwa kuvipata, usisahau kuna jambo muhimu zaidi, pesa.
Oh yes.
Tukianza kuzungumza mambo ya pesa, watu wengine wasiotambua wanatushambulia. Wanasema, kwa nini mnaongea mambo ya pesa kanisani? Kanisani panaongelea wokovu. Na mimi wanauliza swali rahisi, hilo kanisa ambalo nataka tuongelee wokovu tumelijenga kwa nini?
Pesa.
Hiyo mic inayotumia kuongelea wokovu nimeinunua kwa kutumia nini? Hicho chakula kinachonipa nguvu za kuongelea wokovu nimekinunua kwa nini? Sasa nakuja nisiongee hela. Wewe unanisikiliza hivi.
Oh yes.
Unanisikiliza ukiwa comfortable, afya yako nzuri, umevaa vizuri, kitu gani umetumia? Hapo ulipokaa unanisikiliza, unaniambia okay, ukiwa kanisani ongelea tu wokovu, ongelea tu wokovu. Ukiwa kanisani ongelea tu mambo ya ufalme, ya wokovu, ya wokovu. Sawa, wewe unanisikiliza unataka kuongelea wokovu kwenye kiti chako hicho. Hicho kiti nimekinunua na nini? Aya, kuna mwingine unanitazama sasa hivi, unasikiliza mahubiri haya kwa njia ya mtandao. Huo mtandao umeweka bando, ni nini hiyo? So hakuna namna yote utakapokwepa kuelezea hela, kuelezea pesa. Pesa ni kitu muhimu. Na leo sifundishi tu.
Oh yes.
Mafundisho haya yatakufanya pesa ikutafute.
Oh yes. Oh yes.
Wanakwaya, pesa itawatafuta.
Hard say.
Upande huu pesa itawatafuta.
Hard say.
Na nyie pesa itawatafuta.
Hard say.
Pesa itawatafuta.
Hard say.
Pesa itakutafuta.
Hard say.
Sifundishi tu. Kuna roho zitakuwa zinaingia ndani yako.
Mm-hmm. Oh yes.
Nina somo linaloitwa jinsi ya kutawala pesa. Andika. Somo langu linahusu jinsi ya kutawala pesa. Labda niende straight. Kwa nini tunajifunza jinsi ya kutawala pesa? Ni kwa sababu fulani ambayo ni moja kubwa. Ni kwa sababu imekuwa ni kawaida watu wengi kutawaliwa na pesa. Na katika mfumo wa utawala wa Mungu, Mungu hakuumba pesa imtawale mtu. Au niweke general, Mungu hakuumba mali zimtawale mtu. Mungu ameumba mali itawaliwe na mtu. I mean pesa itawaliwe na wewe.
Oh yes.
So leo nataka tujifunze tu kwamba jinsi gani sasa tufanye tuitawale pesa.
Jinsi gani tufanye tutawale mali? Mali inatakiwa kusubmit kwako, inatakiwa kuwa subjected under your feet. Pesa zinatakiwa zisubmit kwako. Pesa zinatakiwa kusikiza sauti yako.
Oh yes.
Mali isikize sauti yako. Lakini ninyi watu wengi mnaonisikiliza, ukianza kujichunguza kwa yale nitakayosema, utagundua kwa namna moja ama nyingine pesa inakutawala.
Oh yes.
Sasa dalili ya kutawaliwa na pesa ni nini? Nitajuaje pesa inanitawala? Ili ufahamu pesa inakutawala, yaangalie mambo yafuatayo baadhi nitakayotaja. Namba moja, ikiwa pesa inakutawala ni pale ambapo utapata pesa alafu ile pesa inaisha bila wewe kuweza kutoa hesabu imeishaje.
Oh yes.
Kuna watu ambao hata nikichukua kiasi kikubwa nikawakabidhi nao milioni 20, milioni 30, within 5 days nikimwambia sit down, nipe account ya pesa ulivyotumia, anaanza kulia. Na hii roho inawatesa watu wengi. Nina imani ya watu wengi mnaonisikiza sasa hivi na mnaonitazama sasa hivi, ninaongea ndani ya moyo wako na imani.
Oh yes. Oh yes.
Unajikuta unatawaliwa na pesa, unaipata pesa, unapata mshahara, unakuwa so excited. Nimepata mshahara wangu wa shilingi 800,000, nimepata mshahara wangu wa shilingi milioni 1. Lakini ukishakaa mkononi, baada ya siku mbili nikikuuliza ulitumia nini, huwezi kunielezea kwa sababu ilikuwa ni kana kwamba hela inapotea. Ukiona hii dalili au ukiona ishara katika maisha yako, pesa inakutawala.
Oh yes.
Dalili ya pili ya watu wanaotawaliwa na pesa ni wale ambao wakiipata pesa kwa kiwango chochote, kwa kiasi chochote, ile pesa ina sauti. Pesa sio noti, sio karatasi. Pesa sio koini. Pesa ni roho. Na inaweza ikageuka ikawa roho mbaya na ikawa roho nzuri, kwa sababu pesa ina sauti, pesa ina mdomo, pesa inaongea.
Oh yes. Oh yes.
Wale wote mnaopata pesa, ile sauti inaongea pale sio shetani.
Oh yes.
Ile sauti inaitwa sauti ya pesa.
Oh yes.
Pesa endapo unapoipata inaanza kukuamrisha, fanya hivi. Na vile vitu ambavyo inakuambia, sikiliza sentence yako vizuri usichanganye. Pesa inakuamrisha kufanya vitu ambavyo vya kawaida vya ovyo. Pesa unaweza kuipata dakika mbili, unasikia nakwambia honga, hebu nenda kaonge. Na unayemuonga hata sio mpenzi wako, inakwambia honga tu. Pesa inasikia nakwambia hivi, toka, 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 ingia supermarket, nunua bunda la biskuti. La nini? Ukiwa unatoka umebeba hivi, unaanza kujiuliza njiani, hivi nimenunua la nini? Pesa inaweza kukwambia okay, unaziona zile nguo? Hey, unaziona? Hey. Unamwambia mtu hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8, weka. Anakuuliza mara mbili. Weka. Kuna kitu kinakuforce, weka. Ukifika unaziangalia zile nguo, sawa ni nzuri, lakini unajiuliza hivi nimenunua za nini? Nilikuwa nazihitaji kweli? Pesa inaweza kukuamrisha ununue sweta wakati unaishi kwenye joto.
Oh yes.
Ukishanunua unakaa chini, joto hili lote, natamani hata shati niliyovaa nifanyeje? Nivue. Lakini pesa imekuambia asubuhi, nunua.
Oh yes.
Pesa unaweza kuwa umetoka saluni leo, ukiipata pesa nakwambia msuko sio mzuri.
Bring it on, man of God.
Naongea na watu wa mnajikausha, lakini naongea na wewe.
Oh yes.
Inakwambia umesuka kwenda hivi. Wewe mshamba nini? Suka kwenda hivi. Na hata ujiulize mara tatu narudi pale pale kwa yule mtu wa jana. Nimerudi tena, huu msuko sijaupenda. Unafikia takataka kwambia ndio, hata mimi niliona vile ulichagua sio. Pesa inaweza kukuambia mwanangu, shule inaendeleaje? Tunaendelea, lakini ile shule nimesikia sifa zake sio nzuri. Nitakupeleka nyingine Uganda.
Oh yes.
Sababu ya kumtoa haipo. Shule hujapata sababu za msingi. Hela tu, hela. And you think you are smart, you are not smart. Do you know what I'm trying to teach here? Ukiwa unaona pesa inaongea sana, inakuambia hivi, inakuambia vile, just know. Na kama utafuata yale yanayosemwa, Ambayo unayafanya ya ovyo ovyo, sijasema mazuri, ya ovyo ovyo, ambayo hata ukikaa una regret, hivi kwa nini nifanye vile? Jua unatawaliwa na nini? Na pesa. Pesa inakuwekea mgomo usitoe kwenye mambo ya ufalme wa Mungu, lakini inakuwekea wepesi kuitoa kwenye mambo mengine sio mfalme wa Mungu. Jua pesa inakutawala. Lakini unakuwa mwepesi kutoa kwa habari ya mambo mengine, kwa mfano ya harusi, sio mbaya, sawa? Kutoa kwa ajili ya mambo mengine tu ya kawaida ya maisha, lakini unaposikia kuna kutoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, unakuwa mzito, unachefukwa, unajiuliza maswali mengi, kuna kitu kana vimba ndani, unapambana nako lakini kana nguvu, ujue hela inakutawala.
Oh yes.
Na hili nitalifafanua kwenye andiko nitakalokupa muda mfupi, ambalo linatueleza exactly kwamba mtu yoyote ambaye anatolewa na pesa kwenye ufalme wa Mungu, alafu ile pesa inampeleka mahali ambapo sio ufalme, anatawaliwa na pesa. Na niseme hivi kwa conclude, ukiwa unatawaliwa na pesa, huwezi kuwa na pesa. Which means hizi karakta zote nilizozisema zinakufanya pesa ipotee kwa muda ambao hujakusudia. Sasa nitakuwaje na pesa? Nitakuwaje na pesa kutosha mahitaji yangu? Nitakuwaje na pesa ya kukidhi kila haja nionayo? Lazima ufikie level ya kutawala pesa. Na hiyo siku ya kutawala ni leo.
Oh yes.
Endelea kunyamaza, nimesema ni leo.
Hard say.
Upande huu, upande huu, nimesema ni leo.
Hard say.
Nimesema hiyo pesa kuitawala ni leo.
Hard say.
Hiyo pesa kuitawala ni leo. Hiyo pesa kuitawala ni leo.
Hard say.
Hiyo pesa kuitawala ni leo.
Napokea.
Hiyo pesa kuitawala ni leo.
Napokea. Napokea.
Nani anataka kutawala pesa? Swali langu, ukitaka kutawala pesa ni kwa nini? Tendo la kutawala pesa linakuwezesha. Tendo la kutawala pesa linakuwezesha ile pesa uimudu kwa mahitaji yako, lakini kama inakutawala inakuondokea pasipo wewe kutimiza mahitaji yako, kwa sababu yenyewe ndio inapeperuka yenyewe.
Oh yes.
Utajiri ni nini? Utajiri sio kiwango cha pesa ulionayo. Naongea na watu.
Oh yes, man of God.
Ila utajiri ni uwezo wa kumanage, ni uwezo wa kucontrol, sijui nitumie lugha gani kwa Kiswahili. Ni uwezo wa kutawala rasilimali ndogo ama kubwa ulizonazo, lakini katika matumizi sahihi yanayokidhi haja yako.
Oh yes.
Lakini endapo na milioni 100, lakini unajikuta imepeperuka katika vitu nonsense, watu watakushangilia kwamba una noti 100 mikononi, but you are poor.
Oh yes.
Let me surprise you. You can be poor with a lot of money, and you can be rich with little
Money.
amount of money. How? If you can have millions of money and you cannot manage it well for the benefit of yourself and your people. You have a lot of money, you can't manage it. You just find yourself, the money is going out just vigorously like that. You are a poor person.
Oh yes.
Being rich is how to control the resources you have. Is how to control the money you have.
Oh yes.
If you can manage money, it doesn't matter the little amount of money you have, you are a rich person. If you can't manage money, no matter how billions you have in your house, you are a poor person.
Oh yes. Teach I, man of God.
So kuwa tajiri ni pamoja na kutawala pesa. You want to become rich, you must master money. You must become a master.
Mm-hmm. Hey.
If money becomes your master, you are a poor person.
Oh yes.
Money can talk. Money can tell you do this. Money can tell you I want to go to America. Money, for no reason. What are you going to do in America? I'm not talking to somebody here.
Oh yes.
I'm not talking to you.
Oh yes.
So kutawala pesa ni nini? Ni kitendo cha wewe kuna uwezo wa kuiendesha pesa kwa mamlaka yako na kwa manufaa. Kama wewe ni tajiri una pesa, na panapotokea misiba unaonekana ni mwepesi sana kutoa rambirambi, ambaye rambirambi haendi kujenga, inaenda machumbani mwa watu. Huo sio utajiri.
Oh yes.
Utajiri ni kuacha misiba uishe, alafu msomeshe mtoto atakayezalisha. Huo ni utajiri.
Oh yes.
Mnaanza kunielewa?
Oh yes.
Pesa ambayo inatafsiriwa kama utajiri sio kiwango ulichonacho mpendwa, sio kiasi ulichonacho ndani, sio kiasi ulichonacho kwenye akaunti ya benki, ila utajiri ni jinsi unavyo manage, jinsi utakavyopeleka ile pesa kwenda kwenye matumizi sahihi kwa mahitaji sahihi. Sasa kuna watu hapa mna mshahara hadi wa milioni 5.
Kuna watu wana mshahara wengine mpaka milioni 10. Angalia maisha yake yalivyo. Je, utajiri ni kiwango cha pesa? Kama ni kiwango cha pesa, angalia maisha yake. Utamkuta kijana mmoja anauza, anatembeza nguo mjini hapa, ana kiwanja na ana nyumba.
Oh yes.
So mimi huwezi kuja hapa afu mtu ni tajiri, ana Prado, Prado, Prado ambayo kila siku kwa fundi. Cha msingi mwanamke ukiazima suti, ukaenda kwake, anakuambia handsome, anavaa vizuri, hajui, hataki kuuliza. Mwanamke ukiazima gari ukaizungusha, grrr, grrr, anasema no, acha noma yule kaka.
Hey.
Yeah.
Yeah. Preach it, man of God.
Na atawaambia shoga, nimekutana.
Mm-hmm. Hey.
Wamekuja wakaondoka.
Allah.
Wamekuja nimewaona.
Allah.
Tumeketi tukala wakaondoka.
Hey.
Ila huyu kiboko na kama sio kiboko duniani ya majini.
Oh yeah.
Kisa kaja na gari gani? Ya kuazima. They don't, hawaulizi ameitoa wapi. They don't. Wewe chukua tu kaka hapo. Wasema, usikia, oh my gosh. Oh my gosh, mgari. Ana mgari. Kumbe alikuwa gereji anaosha gari la mteja. Mteja akamwambia nakuja dakika 30, kwake ni nyingi sana kwenda kwa mdada wake.
Ah yeah.
Utajiri sio ule mnaoona nyie.
Oh yes.
No.
Oh yes.
Utajiri sio vile vinavyoelea. No. Utajiri ni namna huyu anavyo manage, anavyotawala kiwango alichonacho cha pesa kwa matumizi sahihi, kwa vitu sahihi.
Oh yes.
Mkijifunza hili very simple. Mama yako ni mgonjwa kijijini, una wigi ya 300,000 kichwani. You think you have money? No, you don't have money. Actually, money have you.
Oh yes.
If there is a kingdom called the kingdom of money, in their kingdom there is a slave, and that slave is you. And if the money can be a master, who is the slave? Slave can be somebody.
Oh yes.
How do I know you are a slave? Because the money can command you, do this, do this, and what you are doing, they are not, they can't benefit anyone in your family.
Oh yes.
Tangu umenunua wigi, mtoto amesoma. Mimi nimwambia wigi ni mbaya.
Hapana.
Vaa kulingana na uwezo. Kama kuna wigi ya 100, tumia hiyo, sijui kama ipo. Kuna mdada aliketi pale kiti cha 4, ulimuona?
Mm.
Ha, ile wigi sio ya nchi hii. By fire, by force, I must have it.
Hey!
Muulize wanasema I must have it. Yuko chuo, hana kazi.
Oh yes.
Haya ndio maisha tulionayo. And we think you are clever. Nataka utawale pesa.
Hard say.
Umejua tafsiri ya kutawala fedha?
Oh yes.
Umeelewa tafsiri ya kutawala pesa?
Oh yes.
Nataka utawale pesa. Nione mkono wako, nataka utawale pesa.
I say. I say.
Yaani pesa tangu leo itakuja utawaambia sit down.
Oh yes.
Money, millions, trillions, heaven, sit down.
Oh yes. Oh yes.
Listen to me.
Oh yes.
I'm going to use you to give to God, to give in church, to give to chief, sorry, to give to...
Uh-huh. Oh yes. Oh yes.
Number two,
Mm-hmm. Mm-hmm.
I need to study. I will use you to sponsor me to study.
Oh yes.
Number three, I will build my house.
Uh-huh. Oh yes.
And the remaining we can eat.
Oh yes.
And the man will say, no, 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 no. We want, please go to Dubai. You have never been to Dubai. Ask money to do what?
Hey.
Ask money. Become master of money.
Oh yes.
Okay, you want me to go to Dubai for what? I go there and relax. How can I relax? I can't pay bills. Relaxing about what?
Do you think unaondoka kwenda Dubai kurelax wakati unadaiwa hela ya ruku? Una relax nini kule? Siku unatua airport, anayekupokea airport anakudai. Ulienda kurelax au unafanya nini? Haya ndio maisha wa Tanzania mnaishi. Haya ndio mnataka. Hawa ndio wachungaji walio makanisani mnataka waombee maisha hayo. Hayapo.
Oh yes.
Hayapo.
Oh yes.
Hayapo.
Oh yes.
Tawala pesa. Na pesa ikisha kujua unaitawala. Pesa ina uoga kwa mtu anayetawala, na pesa ina ukali kwa mtu ambaye hajui kuitawala. Pesa ikishajua unaitawala inajileta, alafu inasema unataka nini baba?
Oh yes.
Pesa inaongea. Nitakuonyesha leo kwenye maandiko. Are you ready?
We are ready.
Tuangalie andiko letu la Mathayo sura ya 6.
Oh yes.
Soma.
Mathayo 6:24.
Soma Mathayo 6:24. Hebu tusikilize, nataka wote mfike hapo.
Mathayo 6:24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Hakuna awezaye kutumikia mabwana.
Wawili.
You can never serve two masters. If you do, you will hate this one and obey to this one. But at the same time, you cannot obey. You cannot submit under two masters. Biblia inakataa. Hamwezi kutumikia mabwana wawili. Ukisoma Biblia moja hapa Kiingereza inasema you cannot serve God at the same time you serve money. You cannot submit to God at the same time you submit to money. You cannot submit under money. You cannot. And alafu useme, ndio maana nikasema kama pesa inaweza kukuambia usipeleke kwa Mungu, tayari ni dalili una submit under.
Money.
Sasa maana yake nini? I wish you unisomee tafsiri ya Kiingereza.
Ya ESV inasema, no one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the one and despise the other.
Okay.
You cannot serve God and money.
You cannot serve God and money. Tell your neighbor, you will never. You can't serve God and money. Either you hate God and love money, or love money and hate God. So Yesu alikuwa anafundisha nini hapa? Yesu alikuwa aseme tusiwe na pesa. No. Watu wengi wamehubiri hapa kinyume. Unaona? Maandiko yanasema tusijihusishe na pesa. Haijasema tusijihusishe na pesa. Usiedit Biblia. Maandiko yanachokisema hapa, usitumikie mabwana wangapi? Okay, twende pole pole. Bwana mmoja anaitwa nani? Pesa. Bwana mwingine anaitwa nani?
Oh yes. Mungu.
Mungu. Kwa hiyo akasema ukitaka kutumika, kutumika maana yake kujitoa totally. Kutumika maana yake kusikiliza huyo, kufuata maelekezo yake. Kwa lugha nyingine anasema hivi, ukiwa unatumikia hela utasikiliza maelekezo yake. Kama hela inaweza kuwa master, basi hela ina sauti.
Oh yes.
Wamenyamaza tena.
Teach, Simon of God.
The Bible says money can become a master, and if money can become a master, that means money can command.
Oh yes.
And if money can command, I've got a voice.
Oh yes.
Hamwezi kutumikia mabwana, huwezi kutumikia master wangapi?
Wawili. Wawili.
Master mmoja anaitwa Mungu, master mwingine anaitwa nani? Pesa. Sasa master maana yake ni mtu anayetoa command.
Oh yes.
Master ni mtu anayetoa instructions.
Oh yes.
Master ni mtu anayetoa order.
Oh yes.
Sasa kama pesa inaweza kutoa order, which means pesa na sauti. Ndio maana huwa mnashangaa na kuambia fanya hivi, sio shetani, ni hela.
Oh yes.
The Bible says you cannot serve God and money, which means if you can serve money, you don't serve God. If money can control you, if you are under the voice and influence of money, okay, you are not a servant of God.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
You can't serve God. So automatically you go to hell. Yeah.
Oh yes.
Najua mnafundishaje injili nyepesi. Acha dhambi, acha hiki, ndo ende mbinguni. Mbingu ina mambo yake. Mbingu ina vitu vingi.
If money is your master, devil is your master too.
Oh yes.
Because you can't serve money and serve God, which means when you serve money, automatically you serve a devil.
Oh yes.
So what is needed now? What is needed is to teach you and to pray for you to become master of money.
Oh yes.
Yeah. I'm going to talk to somebody right now.
Oh yes.
Biblia haijasema ujiweke mbali na money, na hela. A Bible does not forbid you from having money. No. But simply is teaching you to become master of money and servant of God.
Oh yes. Oh yes.
Tell your neighbor, be master of money,
Be master of money,
but servant of God.
but servant of God.
Don't obey the voice of money.
Don't obey the voice of money.
Money must obey your voice, but always obey the voice of God, because you are a servant of God.
Money must obey you, but always obey the voice of because but never.
But never, you are not a servant of money.
Oh yes.
Anayenielewa sana aseme nimekuelewa Mungu aliye juu.
Nimekuelewa Mungu aliye juu.
Wow. So Biblia inasema katika Mathayo, umeelewa maana kifungu, nimekuelezea vizuri. Anasema hamwezi kumtumikia Mungu na nini? So Mungu alichokikataa sio pesa, alichokikataa ni kuitumikia.
Oh yes.
Na kama Mungu anasema nisitumikie pesa, maana nyingine anasema pesa ifanyeje? Initumikie. Sema kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu Kristo.
naamuru katika mamlaka nilionayo leo, pesa iwe ni shilingi, iwe ni rand, iwe ni faranga, currency aina yoyote, iwe ni euro, iwe ni pounds, ziwe dollars, under me.
Naamuru.
Now, now, listen to me. I will command you and you have to obey. Wherever you are, you will come and search for me. You will come and locate me. I'm your master. You are not my master. Money, you are not my master. I'm your master. Hey! Na anasema nifundishe sasa jinsi ya kutawala pesa, nifundishe sasa. Nikiwafundisha nikaachia hapa nitakuwa sijawasaidia.
Oh yes.
Kwa sababu nimekupa tu ile knowledge ya kujua kwamba aha, napaswa kutawala nini?
Pesa.
Lakini sijakuambia wewe jinsi ambavyo unaweza namna sijakwambia.
Oh yes.
Umepata tu knowledge, okay? Kumbe pesa natakiwa niitawale, but how? Sasa nataka nikupe majibu ya how.
Oh yes.
Ehe, patamu hapo. Hapa sasa ndo naweza kuamua nikaachia hapa nikaondoka mkabaki mnalia. Sasa nataka nikufundishe how can I master money now? How? In which way? Ukitaka kutawala pesa, watu wako wamelala Jesus.
Oh yes. Oh yes.
Ukitaka kutawala pesa, sijasikia sauti.
Oh yes.
Ukitaka kutawala pesa, lazima ujifunze, andika.
Oh yes.
Lazima ujifunze kuiamuru pesa.
Oh yes.
Kwa sababu hakuna master ambaye hana amri. Your problem has been, you have been quiet, you have been silent, and money has been talking to you. That was a problem. That was a major problem in your life. But from now onward, you will be commanding money.
Oh yes.
You will be speaking to money.
Oh yes.
Not begging. We don't pray in church for God to give us money.
Mm-hmm.
That prayer will never be answered.
Oh yes.
You have been praying, God, I need money. Do you have money? No wonder you don't have money. We don't pray to God, I need money. I need money for school. I need money for this. You will never have money. We don't pray. But we command money.
Oh yes.
We command money to come and solve our problems.
Oh yes.
Can I prove it in the Bible?
Oh yes.
I'm not just teaching it in the Bible. It is there. Actually, you have your Bible. It is there in your Bible. Tukienda kitabu kile cha Mhubiri, tutakuta jibu zuri sana ambalo nisikilize kabla hatujasoma. Wewe unaniangalia kwa njia ya mtandao, ambao wanataka kujifunza jinsi ya kumaster pesa. Najua watu wengi wanakataa, huwezi kuongea mambo ya pesa, huwezi kumaster pesa, Mungu ndiye anajua mambo ya pesa, nani awe tajiri au maskini. Hapana. Mungu ameweka pesa, it's your choice to become poor or to become rich. But I want to teach you to have a choice, a right choice, to have a dominion over money. Na wewe unaniangalia tangu sasa, andika hizi notes zote jinsi ya kutawala pesa. Nenda ufanye kama nilivyokuambia, anzia siku ya leo, utaona pesa itakuwa inakutafuta.
I receive.
Na pesa inapokutafuta, labda nifafanue watu wasije wakakaa nyumbani bila kufanya kazi. Pesa inakuletea opportunities. Kwa sababu pesa ndio inachagua nimfate kwa njia gani. Je, nimfate kwa njia ya kumuongezea cheo? Je, nimfate kwa njia ya promotion? Je, nimfate kwa njia ya apate safari ya nje ya nchi? Je, nimfate kwa njia mtu mmoja ajitoe amsponsor? Pesa yenyewe ndio itapanga njia ya kuja. Sio kwamba utakaa tu, itakupa namna ya kufanya halafu upokee ile pesa sasa. Tunaelewana? Tunaelewana? Ah? Mhubiri, soma kitabu cha Mhubiri.
Mhubiri 10:19.
Soma kitabu cha Mhubiri 10:19.
Karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na
I wish. Okay, wait. Nipe ubao. Okay, weke andiko kwanza. Yes. Angalia andiko. Soma. Soma Warren.
karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai huyafurahisha maisha na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Okay. Na angalia. Yes. Pesa ni jawabu, okay, la mambo yote.
Yes. Amen.
Maanake pesa ni jibu linalopatikana la mambo.
Yote.
Okay? Jawabu. Mnajua maana ya jawabu? An answer. Ha? Jawabu. Neno jawabu maanake jibu, sawa? Neno jawabu maanake ni jibu. Ha? Sasa kama pesa ndilo jawabu la mambo yote, ha? Maana yake neno jawabu maana yake tuweke jibu. Twende pamoja. Jibu la ambalo linaitwa na nini? Na pesa. Lakini tujiulize kitu.
Oh yes.
Money is the answer of everything. Okay. Do we answer everything or we answer questions?
We answer questions.
Tunajibu mambo yote au tunajibu maswali?
Tunajibu maswali.
Eh? Jibu utakalolipata, jibu. Tunapataga jibu linalotokana na nini? Maswali au swali. Tunapata majibu yanayotokana na nini? Maswali. Unapata jibu au majibu. Sawa. Lakini Biblia imesema hivi, pesa ni jawabu la mambo yote. Kihalali, hapa ninapotaka kufundisha, hapa ndo kuna mbinu. Unasikiliza umelala? Pesa ni jawabu au ni jibu la mambo yote. Sasa huwa tunajibu mambo yote au tunajibu maswali? So itakiwa iweje? Itakiwa iwe pesa ni jibu la maswali yote. Kwa sababu jibu halitoki kujibu mambo. Jibu linajibu swali. Nimewaacha.
Oh yes.
Okay. Pesa ni jibu la mambo yote. Kwa sababu pesa linajibu la mambo yote. Sasa jibu je, tutoe neno pesa, twende kwenye jibu. Jibu huwa linapatikana kwa mambo yote au linapatikana baada ya maswali? Jibu linapotoka, kitu gani kimetangulia? Eh? When you have an answer, that means there was a question.
Oh yes.
Wamenyamaza tena.
Oh yes.
When you say now I have an answer, which means there was a question. Either direct or indirect.
Oh yes.
Either in your mind, kuna kitu unajiuliza, nitanunua wapi gari? There must be a question there.
Oh yes.
Wamelala tena watu.
Oh yes.
So pesa inachosubiri maishani mwako ni swali.
Oh yes.
So the biggest mistake mnaofanya, amuiulize hela maswali. Pesa ni jibu la mambo yote. Kwa hiyo kumbe pesa inasubiri nini? Swali.
Oh yes.
Kwa nini sina pesa ya kulipa karo? Kwa nini sina pesa ya kununua kiwanja?
Oh yes.
Kwa nini sina pesa ya kununua gari? Natembea na miguu utafikiri mwanariadha. That question, don't ask your husband.
Oh yes.
That question, don't ask your father. You are making a mistake. Ask money.
Oh yes.
Money has got your answers. Money.
Oh yes.
You are a master, somebody. You are a master.
Oh Yes.
You You must ask a question.
Oh, yes.
Why money am I suffering? Why am I? You must serve me. Why am I suffering? And then money will answer you.
Oh, yes.
I'm going to talk to somebody right here.
Oh, yes.
But you take a lot of questions to your husband, to your father, to your mother, to your pastor. You are wrong, my dear. I don't have any answer to your problem. Who must answer your problem? Money.
Oh, yes.
Na Biblia inasema atafutaye pesa hatashiba wingi wa pesa, which means pesa itafuti, inanitafuta.
Oh, yes.
Biblia inasema hivi, wale wapendao fedha wataangamia. Pesa siipendi, inatakiwa nipende mimi.
Oh, yes.
Pesa itafuti, inakutafuta wewe. Pesa uipendi, inakupenda wewe.
Oh, yes. Oh, yes.
Pesa haikuulize maswali, unaiuliza wewe.
Oh, yes.
Ndio maana pesa, kwa sababu imekuwa designed kuulizwa, kukua command, kuicommand. Inapoona hujaicommand, hujaiuliza, inakucommand yenyewe.
Mm-hmm.
Inaanza nipeleke fulani. Kwa nini unaniweka humu ndani? Inakuuliza maswali yenyewe. Kwa nini uniweke benki? Sitaki kwenda kule. But the day you master money, utaiambia kwa nini hamtaki kwenda? Utaambia ndio mzee, tunaenda.
Oh, yes.
Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa.
Oh, yes.
Na bado nakufundisha kwa vitendo, utaenda kufanya mazoezi tangu leo.
Oh, yes.
Utaona, utaona, utaona.
Oh, yes.
Utaona, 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 utaona.
Hey.
Hey, somebody is gonna command the money, somebody here.
Oh, yes.
Na mkianza kuwa na hela mtaanza kunena kwa lugha vizuri.
Oh, yes.
Leo nimeingia hapa nikaanza kuomba watu wananena kwa lugha ajabu. Umasikini mkubwa huo. Mwenye hela haombi hivyo. Rashuvia kato.
Hey!
Mazovehena katikitio.
Hey, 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 hey.
Pray like an eagle.
Oh, yes.
Na amepata ufunuo. Ulikuwa unajua? Wewe ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua na wewe? Anza kuuliza hela maswali. Kwa niko broko?
Oh, yes.
Kwa nini sina nguo?
Oh, yes.
Kwa nini sifanyi hivi?
Oh, yes. Oh, yes.
Hela itakujibu. Na hela inapokujibu inakuja kwa namna tofauti. Either utashangaa unapata kazi, maana hela ina sauti.
Hey.
Hela itazungumza na bosi aliye kampuni fulani, mpe huyu kazi.
Hey. Hey. Oh, yes.
Hela imeletwa duniani kukujibu majibu.
Oh, yes. Oh, yes.
Mengine unayemwomba Mungu hana majibu. Mungu ameweka majibu kwenye pesa aliyoileta.
Oh, yes. Oh, yes.
Iulize pesa maswali, itakuletea majibu.
Oh, yes.
Are you ready?
Oh, yes. I receive.
Tell your neighbor, money answers all questions.
Money answers all questions.
Do you have questions concerning your finances?
Do you have questions concerning your finances?
Do you have questions concerning your bills?
Do you have questions concerning your bills?
Do you have questions?
Do you have questions?
Who must you ask? You must ask who?
You must ask who?
Money. So money can answer you.
Oh, yes. Oh, yes.
So money is a being. So money is a spirit.
Oh, yes. Oh, yes.
So money can hear.
Oh, yes.
So money can answer. We have got a question to ask money.
Oh, yes. Oh, yes.
Are you going to ask questions?
Oh, yes.
You will be answered today. You will be answered.
I receive.
Yesu akati anadaiwa kodi.
Uh-huh.
Yesu aliwahi kudaiwa kodi kama wewe. Wewe sio wa kwanza kudaiwa kodi. Acha kutuchanganya changanya hapa mpaka unaacha kanisa nadaiwa kodi. Yesu mwenyewe alidaiwa, wewe ni nani kwani? Watu walikuja kumwambia tunataka kodi. Walikuwa wanataka kodi ya Yesu na Petro na hawana hela. Yesu akasema why? Akakomandi. Akasema hela tokea ndani ya tumbo la nini? Alipata hela kupata. Sasa wewe mbona unasafa? Ulisikia Yesu analia, Father in heaven, hallowed be the name. Ulimsikia Yesu anaongea hivi? I pray to thee. Hata ukitumia King James hela hiji. Eh? Unamwambia Mungu uliyetukuka uketie mahali pa juu palipoinuka sana. Mungu uketie na maserafi, ati kama vile unaona maserafi sasa, na makerubi na wenye uhai wanne na wazee 24. Unajua napitia maisha magumu, shusha pesa. Ukifumbua macho utakachokiona cha kwanza ni anayekudai. Upande huu pokea, pokea.
I receive.
Pokea uwezo, mamlaka ya kukomandi pesa. Ndio maana Yesu akasema no wonder msio watumwa wa pesa, mkawe watumwa wa Mungu. Maana yake muwe master wa hela, mkawe watawala wa pesa, mkawe mabwana wa pesa.
Oh,
Muiambie pesa njoo na ije, fanya hiki na ifanye. Ninaamuru pesa iwe kimya kwako, isitoe sauti, bali katii sauti yako wewe.
ah, yes. Oh, yes. I receive.
Pesa ni jawabu la maswali yote, kwa sababu jawabu haliji kwa vitu. Kwa hiyo mwandishi aliyeandika ni jawabu la mambo, alipaswa kuandika ni jawabu la maswali.
Oh yes.
Niseme hivi, hamwezi kukwepa matumizi ya pesa.
Oh yes. Oh yes.
Hamwezi. Hata Biblia imeamuru. Kuna watu sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoza kodi, mnalia. Hakuna cha kulia, toeni kodi.
Oh yes.
Toa, hata wewe mtazamaji kama unakwepa kodi, toa kodi. Kwa sababu ni amri ya Biblia, sio amri ya serikali ya Jamhuri, wala sio amri ya utawala wa awamu ya tano. Toa kodi.
Oh yes.
Mtachukia, lakini ndio ukweli.
Oh yes.
Na ukitaka ujue ninachokisema utanikumbuka ukiwa jela. Toa kodi. Warumi 13 soma mstari wa 4 na kuendelea. Utawala huu umekuja na kukusanya sana kodi. Yo, kodi hazijaanza leo. Biblia yenyewe inasema toa kodi. Wasomee waone. Wape hiyo.
Warumi 13:4. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, amlipizaye kisasi ni lazima kutii.
Unajua hii awamu ya 5 imeweka kodi nyingi, toa. Ni lazima. Anayesema huyo sio katiba, sio irani ya uchaguzi ya chama fulani, ni Biblia.
Oh yes.
Soma, wasomee irani ya Biblia.
Mstari wa 5 wa Warumi 13. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakihudumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao.
Wapeni watu haki zao.
Mtu wa kodi lipa kodi.
Wanaume hawataki, wamenyamaza. Mnakwepa kodi ya Jamhuri ya Muungano. Lipa kodi. Endelea kusoma, ni Biblia. Na watu na Wakristo wakifunguaga hapo wanafunika, wanakimbilia Zaburi ya 23, Bwana ni mchungaji wangu.
Sitapungukiwa na kitu. Mstari wa 7. Wapeni wote haki zao. Mtu wa kodi alipe kodi.
Mpe kodi. Mtu wa kodi apewe kodi, eh?
Mtu wa ushuru ushuru.
Mtu wa ushuru mpe ushuru.
Astahilie hofu hofu.
Wa TRA mpe kodi yake.
Astahilie heshima heshima.
Mimi siongelee heshima leo, naongelea kodi.
Oh yes.
Sasa niwaambie hawa wachungaji wanaowafundisha makanisani, msijifunze mambo ya pesa. Anataka mtoe kodi wapi? Bora mimi naye kuambia toa kodi, lakini nakufundisha jinsi ya kupata hela, si ndio? So hakuna utakavyokwepa. Nimeacha kuongea, nikiongelea kanisani mambo yanayohitajika hela kanisani, utafikiri natafuta hela kanisani. Tuache hayo, twende kwenye serikali. Utakwepa kodi? Kama ulikuwa unakwepa sio sasa hivi unajua. Unajua utatoa. Kama mchanga unahesabiwa siku hizi. Anaitwa makanini manini? Makinikia. Yeye anakaguliwa, anafukua. Watafukua nyumba yako, utatoa kodi nakwambia. Sasa cha kukusaidia sio kuomba serikali isitishe kodi, kwa sababu Biblia yenyewe ishaamuru kodi. Cha kukusaidia ni kukuambia wewe upate hela ulipe nini?
Kodi.
Simple like that. Power. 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 Mwambie mwenzako matumizi ya pesa yakwepe? Hayakwepeki, sawa? Mahitaji ya 80% ya maisha yenu yamewekwa kwenye hela. Hela ndio ina majibu. Hela ni muhimu. Amkwepi pesa. Ndio maana tumeweka vipindi maalum sisi vya kufundisha watu uchumi. Na mojawapo ya kitu ambacho tunawafundisha ni kuwa na strategy za kumanage pesa. Baadaye tutakuambia mambo mengine. Yesu aliwahi kwenda kuhubiri sehemu panaitwa Kapernaum. Sasa katika ule mji maandiko yanasema alikuja mzee mmoja.
Oh yes.
Alipokuja akamkuta Yesu jioni amechoka katika ule mji. Maandiko yanasema akapeleka taarifa mwanae ni mgonjwa. Yesu hakujibu. Nataka niwaambie nguvu ya hela.
Oh yes.
Yesu hakujibu chochote. Yesu hakujibu chochote kabisa. Akajitahidi kupenya, hakuweza. Akakumbuka kuna watu wanaitwa Elders of Israel. Wazee wa Israel. Wazee wa Israel wana power. Ni kama ile kwenye UN kuna kitu kinaitwa kura ya veto.
Oh yes.
Kuna nchi ambazo zikikupigia kura ya veto imewini. So katika Israel kuna wazee ambao wakishika jambo wakisema ni final say.
Na ndio maana Yesu hakuuawa mpaka waliposema wazee.
Oh, yes.
Wazee walipokaa aliuawa, hapakuwa na namna. Wale wazee waliposema asurubiwe, alisulubiwa, hapakuwa na namna. So walikaja wazee wa mji wakamfuata Yesu. Na Yesu naye anajua kawaida za Wayahudi. Naongea na watu hapa.
Oh, yes.
Yesu alipoona grupu la wazee wanamfuata hivi, akasema kuna kitu kikubwa. Maana wazee walikuwa waje kwenye vitu vidogo, wanakuja kwa jambo kubwa.
Oh, yes.
Yesu akamwambia, ni wazee wangu mbona umekuja? Wakamwambia tumekuja kwa sababu moja. Wakamwambia imekupasa. Hawakumuomba Yesu. Soma Biblia yako vizuri. Wamemwambia Yesu imekupasa umfanyie jambo huyu kubwa.
Oh, yes.
Yesu akawaambia why? Wakamjibu, analipenda taifa letu la Israeli, japo yeye siye Mwisraeli, ni Mrumi, mtu wa Italia. Lakini anapenda taifa letu la Israeli na ametujengea hekalu.
Oh, yes.
Yesu akasema amefanyaje? Ametujengea hekalu. Pale pale si nguvu zilitoka wapi? Akasema ngoja nikamponye mwanae.
Oh, yes.
Penye hela nguvu inapatikana.
Oh, yes.
Wale ambao hamtoi hela atuombi maombi mazuri, msitulaumu, hata Yesu alifanya hiyo.
Oh, yes.
Mungu Baba aliwaita watu wawili, mmoja anaitwa Habili, mmoja Kaini. Akamwambia nitoleni sadaka. Maandiko yanasema Habili akatoa sadaka kubwa, Mungu akambariki. Kaini ndogo akubarikiwa. Hata Mungu anafanya, kwa nini msifanye?
Hey.
Yeah.
Yeah.
Kilichomtofautisha Kaini na Habili ni nini? Ni kiwango cha sadaka.
Oh, yes.
Naona kuja hapa, mchungaji, mimi sina cha kutoa, nakupa moyo wangu. Siku hizi kuna Wachina wanafanya operation. Kama unatoa moyo tunautoa na tunauza.
Oh, yes.
Hivi bado haya mambo yapo kanisani? Namshukuru Mungu amenitendea muujiza. Amenitendea muujiza. Sijui nianzie wapi? Si tunaanzia mwanzo, kwani tunaanziaga wapi? Kwa matendo makuu Mungu alionitendea. Wapendwa, sina cha kwanza kabla sijasema chochote, tuimbe pambio. Wanakwaya, imbeni ule wimbo mzuri unaosema mateso ya mwenye haki. Umetuimbisha wimbo, alafu mwisho unakuja uambie huna cha kutoa, unatoa roho yako. Nampa tu Bwana moyo wangu, tutakuchinja, tutachukua ule moyo tumpe mtu tuuze, tutapata hela ya kununua speaker ambayo umetudanganya tukaimbia speaker yetu hapo. Mwombe mwenzako money.
Money.
Unajua mnahitaji hela.
Oh, yes.
Power, power.
Powerful.
So Yesu akawaambia, mnataka niende nikamponye mwanae. Kafanya nini huyu bwana? Akamwambia, listen, umjui jamaa. Huyu jamaa ndiye alitoa hela ya kujenga ile hekalu unaoliona. Synagogue. Amejenga ile synagogue yote unaoliona. Yesu akasema, "He? Kwa hiyo nacheza na nani hapa? Oh, akija akabomoa nitafanyaje? Twende, twende, twende." Nguvu zilitoka wapi? Sema kwenye hela.
Kwenye hela.
Nenda na hela, acha ujinga, sawa? Unaona wanaume wako hapa hawajaoa. Hela hawana. Unaenda nakupenda sana. Unajua wewe dada nakupenda, ha? Kila nikikuangalia naona kabisa picha na mkanda. Huu mkanda wa maisha yangu. Mkanda wa maisha yangu wewe ni Schwarzenegger. Nenda na hela, sawa?
Bring it on, man of God.
Na nitawasema Arusha mpaka mpate hela.
Oh, yes.
Mambo kunipakia vigari hapa ambavyo baada ya ibada tunaanza kuvisukuma. Nimeingia huko siku hizi nikakuta vijana wana misuli, nikafikia wanaenda gym. Kufuatilia kumbe wanapushi magari yanayozima. Naona kila kijana katuna. Wale vijana wa parking wametuna. Nikafikiri labda wanapasha, labda kuna uvamizi unaingia hapa kanisani. Kufuatilia vizuri kumbe magari ya washirika wengi yanazima. Kwa hiyo wanapush, wanasema push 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 push. You need money somebody, you need money.
Oh, yes.
Arusha nitangaze.
Oh, yes.
Oh yes.
Wakati nakuja hapa,
Oh, yes.
Oh yes.
Mungu ameniambia utakapokuwa unasimama,
Oh, yes.
Oh yes.
masomo mengi unayotakiwa kuhubiri
Oh,
Oh yes.
na kuwafundisha watu wa Arusha, wafundishe pesa, kwa
yes. Oh, yes. RC.
I receive.
sababu nimekutuma ufanye uamsho wa pesa.
RC.
Pokea ajira, pokea cheo, Bwana akukumbuke.
RC. RC. RC.
Pokea madeni unayodai, wadeni wako wakuletee pesa yako, wadeni wako wakulipe, wadeni wako wakulipe, wadeni wako wakulipe, washurutisho wakulipe, Washurutishe wakulipe.
RC. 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 RC.
Washurutishe wakulipe. Popote uliko wakulipe. Wakulipe, wakulipe, wakulipe. Receive wherever you are.
Nashangaa unakaa. Na kushangaa umekaa. Haleluya. Wengine wanasema tunapoteza muda wetu, lakini mimi nimemwona Mungu amejawali.